Jana alipita katibu mkuu, mimi sikuwepo, nilikuwa nimeshaondoka. Nadhani mlimfahamu katibu mkuu wa idara yenu, na bila shaka mlikuwa mnahamu sasa kumfahamu mkurugenzi mkuu wa idara ya maombi taifa. Kwa hiyo tumepata neema hiyo basi ya kumfahamu kwenye kambi hili. Kwa dakika chache anataka kuwasalimia, na kama na matangazo mengine ya ziada kutoka ofisi kuu ya idara hii ya maombi ya wakilisha, na anaendelea na safari kuelekea Songea kuwaona wanakambi wengine walio kwenye maombi kama ambavyo hapa yanaendelea. Mkurugenzi, karibu. Mwezeshaji alitoka kidogo nje lakini atarudi.
Haleluya. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haya, twende miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Makofi kwa Bwana aliye hai. Amen. Mpendwa Baba Askofu Patrick Luwago, askofu wa jimbo hili la Njombe Kaskazini, mpendwa mwezeshaji wa idara maombi taifa ambaye unaendelea kuendesha kambi hili, wapendwa waangalizi, wapendwa wachungaji na washirika wote, na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ndugu zangu, awali ya yote napenda nimshukuru Mungu kipekee ambaye ametupa nafasi hii kuwa na kambi nzuri la baraka ambalo linaitwa Upper Room Prayer Camps, ambalo kambi hili linafanyika katika majimbo mbalimbali hapa Tanzania. Kwa kweli napenda nimshukuru Mungu sana, kama ambavyo Baba Askofu amewaambia ya kwamba ndugu zetu, ndugu yangu, kwamba tunakwenda huko katika makambi kule Songea. Basi ikabidi ya kwamba niweze kupita hapa angalau, siwezi kupita juu juu, nipite angalau niwasalimie, na kwa sababu katibu wangu alishapita, nikaona angalau niseme neno tu niwatie moyo kwa wale makamanda wa maombi mnaoendelea kuomba. Haleluya jamani, haleluya. Ndugu zangu, jambo lolote lile halitakwenda hivi hivi pasipo maombi. Tumetangaza uamsho, na kama tumetangaza uamsho, uamsho hauwezi kaenda hivi hivi bila maombi. Maombi ni kichocheo kikubwa cha maombi katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya jamani, amina. Kwa hiyo inapendeza sana kuona kwamba mpo mnaendelea na maombi. Mungu awabariki sana. Tumeendelea kuwaona katika mitandao. Unajua siku hizi hakuna siri, si ndio jamani, eh? Siku hizi hakuna siri, kinachoendelea kinaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kuwaona. Mungu awabariki. Tumeona mko wengi sana na mmeendelea kufanya vizuri. Tunafurahi sana kuona kwamba mnaendelea vema katika maombi. Naomba tu nikutie moyo, ukitaka ufanikiwe katika jambo lolote, kubali kubadilika. Na ukitaka ufikie mafanikio makubwa katika mambo yote yale, kubali kubadilika. Naomba tuondoke katika mazoea, tuingie katika huu uamsho kwamba Mungu tunakutaka wewe na nguvu zako, na mpaka uamsho uenee. Ngeni mbele, hakuna kurudi nyuma. Injili ni mbele kwa mbele, uamsho ni mbele kwa mbele. Uamsho lazima uenee, lazima ufike mbali. Uamsho lazima tumuone Bwana akitenda mambo makubwa, akitenda mambo makuu. Lazima tumuone Jehova aliye hai. Haleluya, haleluya. Tutamwona uamsho katika section, katika jimbo, katika makanisa, katika kanisa moja moja. Haleluya. Mungu awabariki na Bwana awe pamoja.
Pamoja na ninyi katika hali zote. Amen. Asante sana, tutaonana wakati mwingine. Mbarikiwe sana. Asante Baba Askofu, nakushukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahia kumfahamu mkurugenzi mkuu wa idara ya maombi? Basi huyu ndiye mbeba maono kwenye idara yetu ya maombi. Kwa hiyo tuzidi kumwombea sana kazi hii ili ya kwamba aendelee kuipeleka mbele na kanisa la Bwana liamke kwa habari ya maombi, tukamuone Mungu kwa viwango vikubwa vinavyotarajiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Basi Mungu awabariki sana sana sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, hongereni na maombi.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Maombi katika jimbo hili la Njombe Kaskazini yanaendelea vizuri na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, tofauti kabisa na tulivyotegemea, na washiriki wamejisikia vizuri, yaani wamekuwa challenge.
Amina.
Nadhani awamu ijayo watakuwa wengi zaidi.
Amina.
Ndio.
Jimbo lako lina makanisa mangapi?
Lina makanisa 145,
Na section ziko ngapi?
ziko section 11.
Ni section ngapi zimeshiriki?
Ni section almost zote, ila moja ndio haijafanya vizuri, lakini nyingine zote zimefanya vizuri.
Okay.
Sasa unajua Makambako na jimbo la Njombe Kaskazini kwa ujumla ni hawa ni watu wa kazi za mashamba kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo difference kati ya asubuhi na jioni ni ndogo sana. Yeah.
Okay, tusikie unatoa mwito gani kwa wale ambao hawakuweza kufika?
Kwa kweli kwa wale ambao wakufika, wito wangu ni kwamba ili ni agizo kwanza kuu ambalo Yesu ameagiza tuombe bila kukoma. Na kama kweli tunataka moto wa uamsho tuuone, hakuna njia ya mkato, lazima tuombe. Kwa hiyo mpaka ninashawishika kuona kwamba wanatakiwa hebu wakajitafakari kwa nini wakufanya, kwa nini hawakuhudhuria.
Amina.
Yeah.
Na upande wa wachungaji ni wangapi wachungaji wameshiriki maombi?
Sijawa na data kamili, lakini tuna wachungaji pia wa kutosha. Wapo wa kutosha.
Nikushukuru sana askofu.
Asante sana. Nawatakia huduma njema.
Amina baba.
Asante sana.
Mfalme, nani aliye kama wewe Yesu? Tunakuabudu Jehova, tunakutukuza Mfalme, tunakuadhimisha Bwana wa mabwana. Uinuliwe Jehova. Asante kwa uweza na fadhili zako, wewe utugusaye kwa namna ya ajabu. Nani aliye kama wewe Yesu? Pokea sifa, utukufu na heshima. Uadhimishe Mungu wako, uadhimishe Bwana wako, yeye awezaye kuachia neema, awezaye kutugusa kwa namna ya ajabu. Oh, asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova. Nani aliye kama wewe? Nani kufananishwa nawe? Nani akulinganishwa nawe? Pokea sifa Bwana, tukufu na heshima. Yeah. Unastahili Yesu, unastahili Bwana. Haleluya. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova, asante tukufu na heshima. Wewe unastahili kuabudiwa, wewe unastahili kuinuliwa, wewe unastahili kupewa sifa. Tunakutukuza Mfalme, unaabudiwa na makerubi, unaabudiwa na wenye uhai wanne, watakatifu waliopo duniani Bwana. Haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Bwana. Yesu, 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 Mwite tena Yesu, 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 Yesu. Twakuhitaji Yesu, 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 Yesu. Ndiye tena yale yenye uhai. Mwadhimishe Bwana kwa makofi yako, yaongeze nguvu hayo makofi, maana Bwana anaweza, maana Bwana anaweza. Ongeza tena shangwe kwa Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Sifa. Bwana asifiwe. Tunaposifu Bwana aweza kutuinua kwa upya. Bwana aweza kututia nguvu kwa upya. Amen. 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 Upo tayari kumsifu Bwana? Upo tayari kumwinua Bwana? Bado sijaona upo tayari kumsifu Bwana. Hallelujah. Amina. Amina. Hallelujah. Tuijaze hema ya Bwana kwa sifa. Hallelujah. Bado sijaona makofi ya juu kwa Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima yeye.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima Yesu.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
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 Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima Yesu.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yeah. Aya. Anaponya na magonjwa, Bwana wa uzima Yesu.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Alifufua Lazaro, Bwana wa uzima Yesu.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Anauisha anatia nguvu, Bwana wa uzima Yesu.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Haya makofi tena ya juu kwa Yesu. Ongeza vigelegele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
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 Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu, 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 Yahweh, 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 Yesu, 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 Yesu,
Wa milele. Wa milele. Yesu, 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 Yahweh, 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 Yesu, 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 Yesu.
Na Yesu asifiwe. Makofi hayo yaende kwa Bwana Yesu. Bwana tukuzwe. Kwa kweli niwabariki kwa jina la Bwana sana. Sasa unacheza hapo tafikiri hujafunga au umekula.
Kwa kawaida watu wakifunga kama wewe siku ya pili unakuta wamenyong'onyea wanyonge. Bila shaka Bwana anatutembelea. Hebu tumpe Yesu makofi ya shangwe. Hili ni lazima Bwana wamehusika. Kweli kabisa. Mimi nimefurahi binafsi kwa kuwa kumetokea jambo lisilo la kawaida hapa. Zuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wageni tumewapokea muda sio mrefu. Unajua hapa mimi naona ndio hitimisho zuri zaidi hapa. Nina sababu. Amina. Tumetembelewa na mkurugenzi mkuu, sio baraka hiyo? Tena wa maombi. Unajua kitovu cha kanisa ni maombi. Sasa huyu ndio mwenyewe. Lakini ndio nimesema hapa, naona ndio kila kitu. Yeye unataka nikutajie jina? Basi nitataja moja tu. Yeye mkurugenzi mkuu anaitwa Mzee Madembwe. Hivi huoni hapa pamekamilika, ndio hitimisho kabisa eti. Sasa mmekazana, naona mnaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli inabariki sana. Tulikuwa tunamtukuza Mungu, tunamfurahia Mungu kitu kwa kile kitu alichoweka kwa kijana hapa. Tukasema watoto wachungaji wanapozaliwa wakamjua Mungu ni baraka. Basi baba kafika, huyu ndio baba mtoto. Kwani mmejisikiaje na huduma ya mtumishi wa Bwana huyu? Ni kweli kabisa, imekuwa ya baraka. Nashukuru sana mkurugenzi mkuu, Mungu akubariki. Alafu sikujua kama na watoto wakubwa namna hii, maana unaonesha na wewe bado mtoto mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wa muda mrefu, maana mimi nimefahamiana naye zamani sana. Tumefanya hata mikutano hapa, ni rafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo tunazidi, utatumika kwa Bwana miaka mingi bado unayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa watu uliotembea nao. Mpendwa wa mwandishi wetu, Mungu akubariki sana. Wewe sio mgeni kwangu na kufahamu, na huduma yako ni nzuri sana. Karibu sana. Dereva wetu na kuona umekaa kule nyuma mbali kabisa. Hebu simama tupungie mkono. Jamani, huyo ndio dereva wa mkurugenzi wetu mkuu. Mungu akubariki sana. Sasa hawa watu wana kazi kubwa sana sana. Wanazunguka nchi yote. Na hapa mzee kazunguka sana. Na alivyoniambia ilitosha pengine hata sije humu. Lakini akasema hapana, lazima niwasalimie watu wa Mungu. Na mimi nikaona tumeheshimiwa sana. Maana ingetosha aseme naenda nipumzike. Kwa hiyo tunataka tumpe nafasi yeye aseme analoona, maana sisi ni watoto wake, wana maombi na analo neno la kututia moyo.
Moto wa mwisho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haya, sasa tunakwenda ile ile miaka 13 moto wa mwisho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana. Yes, makofi kwa Bwana aliye hai. Amen. Naomba tukae. Pendwa Baba Askofu na rafiki Nyagawa pamoja na kamati yako, wapendwa waangalizi pamoja na wake zenu, wapendwa wachungaji pamoja na wake zenu, wakuu wa idara wote, wapendwa washirika wote Wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, na wasalimu katika jina la Yesu ali hai. Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya kulitumikia shauri lake. Ndugu zangu, nataka niseme tu kwamba Mungu wetu ambaye anatupenda na tunaendelea kulitumikia shauri lake, hakika anastahili sifa na utukufu kwa mengi anayotenda katika maisha yetu. Ndugu zangu, katika swala zima hili la maombi tunamshukuru Mungu sana kwa moyo wa Baba Askofu wetu mkuu Barnabas Mtokambali, baba ambaye ana moyo mwema na moyo thabiti imara katika kulipenda kanisa hili, kulitumikia kwa gharama yoyote ile. Baba Askofu kuonyesha dhamira njema na nzuri ya kwamba nalipenda kanisa hili, hajaacha kutupatia mambo mazuri yale ambayo yanatoka kwa Bwana na kisha anayaleta kwetu. Jamani, Bwana asifiwe. Hii ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu ametupa. Kanisa hili, kama kuna watu walifikiri linakufa, hili halifi milele. Haleluya. Mungu wetu yuko kazini na Bwana anatenda mambo makuu sana. Pia niwaletee salamu kutoka kwa ndugu zangu ambao najua ya kwamba mlikuwa na katibu ambaye alikuja hapa. Sawa sawa jamani, eh? Alikuja hapa na akaweza kuwahudumia katibu mkuu wa idara hii ya maombi na akaweza kuondoka, maana yeye saizi nafikiri kama sikosei, saizi atakuwa kama sio Tunduma au atakuwa Sumbawanga, maana aende mpaka Mpanda huko. Amen. Na mimi ninavyokuambia hapa nimezunguka, nilianzia majimbo ya Dar es Salaam, nimekuja huko Morogoro, tumekuja Iringa, leo tumeamkia Morogoro. Tumekuja majimbo yote ya Iringa. Tumeenda kwa Baba Askofu Mkane, tumekuja kwa Bosco, tumekuja pale kwa Luago, sasa tumekuja kumalizia hapa kwa leo, lakini kwa leo, maana kesho kazi inaendelea. Sasa ndugu zangu, je, niwaambieni, ninawapenda sana sana na ninampenda sana Baba Askofu Nyagawa, pasipo unafiki wala nini. Ni baba ambaye ana moyo mwema na yuko vizuri sana. Mweka hazina wakati anaongea, sio kwamba anaongea maneno tu kumpamba, anaongea maneno yaliyo ya wazi na ya kweli. Na nyinyi washirika hapa mnajua, wachungaji mnajua. Mbona mtu akiwa mbaya anaeleweka tu, yani siku moja tu unajua ubaya wake. Sawa sawa. Lakini hivi nikuulize swali, eti akija kibaka huwezi kumjua ghafla? Tutashangaa macho yatulii. Si ndio? Huyu unamjua tu. Tabia za mtu hutangulia. Sawa sawa jamani, eh? Yes. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo Baba Askofu amekuwa na moyo mwema. Tunamfurahia na tunajisikia vizuri kuona kwamba kazi ya Bwana mahali hapa inakwenda vizuri na Mungu anaendelea kujitukuza kila itwapo leo. Jamani, amen. Jamani, haleluya. Sasa mimi pia naomba, nimekuja kuwatia moyo. Na katika kuja kuwatia moyo, kwa sababu bado tuna majukumu ambayo tunaendelea nayo usiku huu, lakini nikasema angalau nije niwatie moyo wakati tunapoelekana safari ya kuelekea Songea, basi angalau nitamke neno kwa ajili yenu. Jamani, Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu. Wakati tumeendelea katika mipango mizima ya kupanga wawezeshaji katika majimbo nchi nzima. Jamani, Bwana asifiwe. Basi tulikuwa tuna, kwa sababu tulikuwa tumetoa kuna maaskofu, makatibu, waweka hazina majimbo, sawa sawa jamani, ndio walikuwa kwenda kufanya hiyo huduma. Sasa ikatokea nafasi 5 zilikuwa ziko tupu, tuwaweke nani? Jamani, Bwana asifiwe. Nani? Aha. Basi ndio tukachomekea baadhi ya watu, tukachukua pale, tukachukua pale. Baadaye Bwana akaniambia hivi, akaniambia chukua na Mordekai Madembwe. Nikasema Bwana ni kweli au? Nikamsikiliza mara pikabalaguza, akaniambia muweke na huyo, nataka akaifanye kazi yangu Njombe. Tena aliniambia kabisa. Oh. Sasa nikasema okay, ngoja niache kwanza. Sasa wakati tunaandika na katibu, tunaandika yale majina, tumeandika pale. Sasa mimi nikamwambia andika hapo Mordekai Crispin. Hasa haya kuonekana unataka kumsurprise na yeye, maana alikuwa hajui. Haleluya. Sasa nimekuja kumsurprise sasa, mbona kama naona kuna kitu fulani hivi. Nikasema na mimi nilikuwa nataka nikusurprise tu hivyo hivyo. Haleluya. Na askofu huwa mara nyingi namwambiaga kwamba bwana huyo mtu anayekuja huko nimekutumia. Safari naye nikamsurprise, sikumwambia. Sikumwambia. Nikataka kwanza afanye kazi, halafu tumuone, aone mwenyewe kile ambacho Mungu ameweka ndani yake huyu kijana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatumia watu wote. Na Mungu amemuita. Sina mashaka juu ya wito wa kijana. Sina mashaka. Na mimi namheshimu kama mtumishi wa Mungu. Hapa mimi simheshimu, siangalie kama mtoto wangu. Tukifika hapa kwenye madhabahu najua ni mtumishi wa Mungu. Mambo ya mtoto wangu hayo hayapo. Halafu na yeye akifika hapa aheshimu mafuta mazito amagimu. Haleluya. Anaongea na senior. Akiwa anaongea na senior atulie. Haleluya. Lakini nashukuru kwamba na respect nzuri, ana heshima nzuri. Mungu akubariki sana na utafika mbali sana kijana wangu. Haleluya. Nafikiri mmeona wenyewe Mungu ambavyo anamtumia. Basi aendelee kunyenyekea, Mungu ataendelea, atamfikisha viwango zaidi, kwa sababu na mimi Mungu aliniita nikiwa katika umri wake. Aliniita nikiwa mdogo sana tu, wala sikuwa mkubwa, na Mungu akaanza kunitumia hivyo hivyo. Lakini sasa hata hiyo wakati ameitwa mimi nikajisahau. Mungu akaniambia kwamba wakati ameitwa, nilikuwa namshuhudia askofu, wakati ameitwa mimi nilikuwa Marekani. Sasa narudi niko Marekani, mama ananipigia simu, mamake. Bwana, hebu naomba ongea na mwanao, maana simuelewelewi huku. Wakati hapo nimeshalipa ada Uswisi 4,600,000, anaenda kusoma huko chuo hivi ya kawaida. Sasa mamake ananiambia, bwana, naona huku kijana analala tu sebleni hapo hivi, halafu macho mekundu. Nikasema, napo kaipe palilambo. Nikasema mara zipo zituka ati mio madungu ndabu. Haleluya. Basi sasa alivyofika, nikamwambia ngoja nirudi. Niliporudi ndio akatuita na mamake, ananiambia mama na baba, naomba hivi niwaambieni na jambo nyeti sana. Ni kweli mama, ulikuwa unaona nalala kwenye nani pale, ninalala, sio kwamba nilikuwa ni nini, nilikuwa nashindana huku ndani kwa habari ya kwenda chuoni kule kwa ajili ya kusoma Uswisi, halafu na kwa ajili ya nini, wito ndani yangu umeiva. Mungu ananiambia ameniita nitumike, nikatumike. Anaongea hapo, mimi nafikiria 4,600,000 kwamba zimeendaje, ndo zinapotea. Maana kule ukishatoa hiyo umetoa, hairudi. Sasa wakati anaongea hapo nasubiri amalize, akimaliza tu nimwambie asante, Mungu akubariki, unaenda kusoma kule kwanza. Wakati naendelea vile, Roho Mtakatifu akaniambia mwache, nimemuita kijana. Na yeye alikuwa na hofu, anajua kabisa hapa, najua mzee nikiweka tu breki nini kitaendelea. Lakini akashangaa, namwambia mwanangu, umeitwa kweli? Ni kweli. Haya basi nenda. Kwa unataka nini? Mimi nataka kwenda chuo cha Biblia nikasome. Kwa hiyo namshukuru Mungu akaenda akasoma. Kwa hiyo amemaliza chuo cha Biblia chetu cha TAG, ana degree ya kwanza ya theology. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, sina mashaka na wito wake. Nina uhakika kabisa Mungu amemuita na kitu hicho Mungu amekifanya. Jamani, haleluya. Tena mtu wa kwanza kuanza kugundua kitu fulani Alikuwa askofu mkuu. Alikuwa yeye ni rafiki yake na mtoto wa askofu mkuu. Sasa siku hiyo walikuwa wanafanya ibada. Anasema, nasikia kijana anavyohubiri. Kijana na kitu. Alitamka tu hilo neno. Nikasema okay. Sasa baadaye ndo nikaja nikalifaa na kile ambacho askofu mkuu aliongea, nikajua kumbe Mungu alianza siku nyingi. Kwa hiyo jamani, naomba mumuombe zaidi Mungu aendelee kufanya kitu katika maisha yake. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Basi baada ya maneno hayo naomba nikutie moyo. Mimi sihubiri. Jamani amina, sihubiri, ila naomba nikutie moyo mtu wa Njombe. Jamani haleluya. Hapa nilikuwa surprise mpaka yani niko hapa nasema ni kweli, yani swali nilikuwa najiuliza. Wakati watu wanaimba wanalukaluka, hao wamefunga kweli? Au walikuwa wanakazia kazia? Yaani nilikuwa najiuliza. Lakini huku ndani nikawa nasikia furaha ya Roho Mtakatifu, nasikia hali ya wingu linapotembea, ninaona kuna kitu ndani ya watu wanafanya vitu kwa kumaanisha wala sio kwa kubahatisha. Halo, Mungu awabariki sana. Yaani hii inaonyesha kwamba mmeamua kweli kufunga na kuomba na kutembea katika viwango vikubwa vya Roho Mtakatifu. Haleluya. Mimi nawaambiaga watu hivi, kufunga sio kwamba, ngoja niwaambie, kufunga sio kwamba yani ni nini kwamba lazima eti kwamba uishiwe nguvu. Kufunga kuko hivi ni kutiisha mwili ili roho atawale. Jamani amina. Sasa roho akitawala anakutia nguvu katika yote. Jamani amina. Jamani amina. Sisi wafikiria tangu siku ya kwanza unasikia tumefunga lakini tunahubiri maeneo yote. Na tuko ngangari. Tuko ngangari. Yaani hapa kwa sababu sina nani tu ya kuhubiri, lakini nataka nikwambie tuko ngangari kweli kweli. Jamani amina. Mungu awabariki sana wapendwa, songeni mbele. Katika miaka hii 13 ya moto wa mwisho, tunataka wanawake ambao ni wamekaa kikamanda kamanda, ambao wao watasema tumeamua kufunga na kuomba, tumeamua ya kwamba uamsho lazima utokee, utokee makanisani, utokee section, utokee maeneo yote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Na tumetangaza na tumemaanisha, tumesema hivi, tumetangaza ya kwamba shetani kwake ni danger, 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 danger. Haleluya. Haleluya. Na ndani ya miaka 13 ya moto wa mwisho, nataka niwaambieni kuna mambo makubwa yanafanyika na yanaendelea kufanyika na yanaendelea kutendeka na yatatendeka kama Bwana aishivyo. Mungu akuwezeshe na wewe. Mshike jirani yako mkono, mwambie hivi, Bwana akutie nguvu. Mwambie kuna jambo Mungu anafanya kwako. Mwambie kuna jambo Mungu anafanya kwako. Mwambie tena kuna jambo Mungu anafanya kwako. Usizimie moyo. Haleluya. Haleluya. Jamani haleluya. Natangaza katika jina la Yesu, huu ni wakati wa uamsho, huu ni wakati wa wanawake kuinuka, huu ni wakati wa wanaume kuinuka kufanya mambo makubwa. Ni uamsho, uamsho, uamsho. Haleluya. Wangapi wanakubali na mimi huu ni wakati wa uamsho? Tembea kwenye viwango vya uamsho na Bwana atakutia nguvu, atakuwezesha katika yote. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia makofi. Naomba simama hivyo hivyo. Nataka nikuombee. Inua mikono yako juu. Nakushukuru. Asante kwa watoto wako hawa. Asante kwa watumishi wa Mungu hawa ambao Mungu ameamua kusimama. Wamesema hatutachoka mchana wala usiku, hatutapiga goti kwa Baali. Bwana, wameamua kusimama katika viwango vyote.
Anga linakuwa jepesi, anga linapigwa na linalainika, na watu wako watafanya mambo makubwa, makanisa yataongezeka, section zitaongezeka, jimbo litapanuka katika jina la Yesu ali hai. Rika baba bashakaraba. Asante Bwana kwa sababu ni mwema, asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu wewe unaweza unatosha. Katika jina la Yesu ali hai. Wote tuseme amen, kisha piga makofi kwa Yesu aliye hai. Hallelujah.